Mpendwa msikilizaji, ninapenda kukukaribisha tena katika wasaa mzuri wa kipindi chetu cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Vipindi vilivyotangulia tulikuwa tunajifunza juu ya kuishindania imani. Na tulisoma katika kitabu cha Yuda mstari wa 3. Yuda aliandika kitabu kimoja tu. Kwa hiyo tutasoma mstari wa 3, ndio mstari tuliokuwa tumeusimamia, nao unasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu niwaandikie ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na mimi nikasema hebu tuangalie ni jinsi gani tunaweza kuishindania imani. Maana Yesu kabla hajaondoka katika ulimwengu huu aliuliza, je, nitakapokuja nitaikuta imani duniani? Na ukiangalia vizuri sana Yuda alipokuwa anaandika ili kutuonya, ili kutusisitiza, ili kutukumbusha ya kwamba imani inashindaniwa, alisema walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Pendwa msikilizaji, unapopata neema hii ya kumpa Yesu maisha yako, ni neema kwa sababu sio wote wanapata nafasi ya kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Unaweza ukakutana na mtu ni mzuri sana, anajitahidi kufanya matendo mema, lakini bado hajafunguliwa kumpa Yesu maisha yake. Na ndio maana Yuda alisema imani hii walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ina maana ukipoteza wokovu wako ni kazi kubwa sana kurudi tena katika njia ya wokovu. Kwa tunachotakiwa kufanya ni kuishikilia ile imani. Mara moja Mungu amekufungua macho, umepata neema ya kumpa Yesu maisha yako, unatakiwa ushindane ili uhakikishe ya kwamba unaishi maisha ya ushindi kila siku. Na nikasema imani ni vita. Imani ni mapigano kati ya pande mbili, ufalme wa adui na ufalme wa Mungu Baba, Mungu aliye hai. Na vita hii inapiganwa usiku na mchana. Kama mimi na wewe tunachoka, tukumbuke ya kwamba shetani halali, shetani hachoki. Usiku na mchana anatafuta ni jinsi gani anaweza kututoa kwa Mungu wetu, turudi nyuma tuendelee kumtumikia yeye. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu anatamani nasi tuishi maisha ya ushindi, anatamani tuishikilie imani yetu, anatamani tuendelee kumpendeza yeye, hatimaye tuweze kuwa pamoja na yeye mbinguni milele na milele. Haleluya! Milele na milele. Mpendwa msikilizaji, kwa sababu hiyo nimetamani tuendelee kujifunza kwa msisitizo ya kwamba wokovu tulioupata, imani ya wokovu tulioipata inapaswa tuupiganie, inapaswa tuushindanie, inapaswa tuitetee. Na Timotheo anaandikiwa na Paulo. Paulo anamwandikia Timotheo akimwagiza avipige vita vizuri vya imani. Na anamwagiza awe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Wakati wengine wanabeza wokovu, wakati wengine wanaona kuokoka ni kupoteza muda, tunatakiwa sisi tuliomjua Mungu tupigane vita na tuendelee kuwaonyesha uzuri wa wokovu. Siku hizi watu wengi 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 wanakimbilia miujiza. Na ukimuuliza umeokoka, anasema bado.
Mwingine akanipigia simu tukaongea sana, nikamwambia ili ushinde ni lazima ukubali kumpa Yesu maisha yako. Akaniambia, mama, hiyo sio leo, siku nyingine. Hebu fikiri vile ambavyo shetani anawapofusha watu. Watu wako tayari kuponywa, wako tayari kutendewa miujiza, lakini wamepofushwa wasimkubali mtenda miujiza. Muujiza, uponyaji bila mwenye miujiza unaweza ukawa ni muujiza wa muda mfupi, ni muujiza wa temporary. Lakini ukiwa na mtenda miujiza ndani, kila siku ataendelea kukutendea miujiza. Yesu akikaa ndani yako, ukimwita Yesu, ninahitaji uponyaji, ninahitaji uponye hiki kichwa ambacho kinanisumbua, Yesu atakuponya, maana anakupenda na unampenda na anakaa ndani yako. Lakini Yesu akiwa nje, nitakuombea kweli Mungu atakuponya kile kichwa, lakini ujue magonjwa yanatokana na ibilisi, yanatoka katika kambi ya adui, na huyo adui ndiye yule ambaye na kesho atakufanya sasa sio kichwa na shingo na mgongo vitakuuma, kwa sababu ndani yako kuna ishi uovu na shetani ndio mmiliki wa maisha yako. Lakini Yesu akiamiliki maisha yako, atakuponya na atakuepusha na mengi. Kwa sababu hiyo, wewe ambaye umempata Yesu, wewe ambaye tayari umempata Yesu, unatakiwa umshikilie sawasawa. Uhakikishe ya kwamba unafanya bidii kuvipiga vita vizuri vya imani. Na Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia ashike uzima ule wa milele aliyoitiwa. Tena anamwambia akiungama maungamo mazuri mbele za mashahidi wengi. Maneno haya tulikwisha kuyasoma, ndiyo maana ninapita kwa haraka haraka. Vita hivi tunatakiwa tuvipigane mpaka mwisho wa maisha yetu. Pendwa msikilizaji, usikubali kushindwa. Usikubali kukata tamaa. Usikubali shetani ya kukatisha tamaa kwamba sasa basi, sasa basi, yani sasa wokovu basi. Yaani ukisema sasa basi, maana yake unamwambia ibilisi, ninakuruhusu sasa uyamiliki maisha yangu. Kwa sababu hiyo hakuna rangi ibilisi ataacha kukuonyesha. Tena akijua ya kwamba ulikwisha kumkana na ukaenda kwa Yesu, atakugandamiza na utakuwa na shida na mateso mara mbili zaidi. Pendwa msikilizaji, Paulo anasema amevipiga vita vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda, na baada ya hayo amewekewa taji. Taji ambayo Bwana mwenye haki atamvika siku ile. Iko taji kwa ajili ya washindi. Iko zawadi kwa ajili ya washindi. Si kwamba tu ukipigana vita vizuri na ukawa mwenye kushinda utakuwa na maisha yenye maana hapa duniani, lakini kule mbinguni Bwana anakungojea akakuvike taji. Mpendwa msikilizaji, usitamani kuikosa hiyo taji. Ninataka tumwangalie Paulo. Alipiganaje vita mpaka akakiri kabisa ya kwamba vita amevipiga, tena vita vizuri, na anakiri mwenyewe kwamba mwendo wa huduma ameumaliza, na anakiri ya kwamba imani ameilinda. Alifanya nini? Ukimwangalia Paulo unagundua ya kwamba Paulo aliokoka akiwa adui anamtumikisha kuwatesa na kuwashambulia Wakristo, na Biblia inasema watu wa njia ile, wale Wakristo ambao walikuwa wamemwamini Yesu na kumpa maisha yao. Na unaona ya kwamba Paulo akiwa mwenye kushika Torati, akiwa na cheo cha juu kabisa kama Farisayo, mtu aliyehitimu chuo cha sheria. Sisi huku tunasema mwanasheria. Mtu akihitimu kabisa akapata na cheti cha sheria tunamuita mwanasheria au wakili.
Lakini kwa Wayahudi, mtu aliyehitimu katika sheria ya Kiyahudi na Kiyunani alikuwa na cheo na alikuwa anaitwa Farisayo. Kwa hiyo Paulo aliwaona wale Wakristo wa kanisa la kwanza kuwa kama waasi, watu ambao wameiasi imani ya Kiyahudi na ya Kiyunani. Kwa hiyo aliona hawa watu wamestahili kufa. Na ndio maana kwake haikuwa shida Stefano alipopigwa na mawe mpaka akafa. Na baada ya Stefano kufa, akaanza kuwafuatilia Wakristo wote akiwa na nyaraka, akitafuta, akienda Dameski ili kuwakamata, kuwafunga na kuwatupa gerezani. Lakini akiwa katika njia hiyo na katika mipango, ndipo alipokutana na mwanaume Yesu. Mwanaume Yesu alimuita Sauli, Sauli, anamwambia wewe ni nani? Sauli akamwambia mimi ni Yesu. Mimi ni Yesu. Ilitosha kabisa. Paulo alitoka hapo akiwa kipofu na akakokotwa akapelekwa mjini na akaingia kwenye nyumba moja ya mtu wa Mungu, na akaagizwa Simoni atoke kule aende kwa Paulo amuombee na amwagize yampasayo kufanya. Kwa hiyo tunamuona huyu Paulo anaokoka, anabatizwa na anaanza kuhubiri habari njema za Yesu Kristo. Paulo alifanya bidii sana kuishindania imani. Alijitahidi kwa nguvu zake zote kuhakikisha ya kwamba anamaliza mwendo wa Injili, anakamilisha majukumu yale ambayo Mungu alimuitia. Alipewa mwito wa kuhubiri habari njema kwa mataifa. Kwa hiyo alianza kuhubiri Yerusalemu, akahubiri na Samaria, akahubiri na sehemu zote, na kila mahali alihubiri na kufungua makanisa. Lakini tunaona Paulo aliteswa sana na serikali ya Kiyahudi. Paulo alifungwa gerezani zaidi ya miaka 2. Kila mahali alipohubiri alikutana na upinzani. Lakini upinzani ambao alikutana nao Paulo haukumfanya aache huduma, aache kuhubiri Injili, haukumkatisha tamaa, haukumvunja moyo. Lakini Paulo alifanya kazi ya Mungu mpaka siku aliuawa. Pendwa msikilizaji, ninataka uangalie maneno ya mwisho ya Paulo. Tuangalie katika Matendo 20. Matendo 20 kuna maneno ya Paulo ambayo kila siku ninapoyasoma mimi kwangu ninaona kama ni mapya, kwa sababu yananitia moyo, yananitia moyo. Matendo 20.
Matendo 20 ngapi?
Matendo 20, ngoja nione. Haya, anzia mstari wa 17.
Matendo 20 kuanzia mstari wa 17, neno la Mungu linasema, toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi, na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi
mengi,
ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalem, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko. Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
Yes.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Amen. Mpaka hapo.
Amen.
Anasema, lakini moyo wangu umefungwa, moyo wangu umefungwa nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu hunishuhudia mji kwa mji, akisema kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu wa huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, yaani kushuhudia habari njema ya neema kwa Mungu. Hebu mtazameni huyu Paulo. Ndani yake anashuhudiwa ya kwamba kuna vifungo, kuna mateso. Lakini unafikiri vilimzuia kwenda Yerusalemu? Havikumzuia. Anasema siku ya hesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani. Ninataka uone habari ya watu ambao waliamua maisha yao kuishindania imani. Kuishindania imani ni pamoja na kuhakikisha ya kwamba kile ambacho Mungu amekuitia, yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yako uyakamilishe, unayakamilisha katika ukamilifu wote. Kwa hiyo Paulo aliamua wapige, waue, watese, wafanyeje, yeye imani hataiacha na hataacha mwito wake wa kushuhudia habari njema. Na anasema sikujizuia, sikujiepusha kumwambia mtu yoyote neno ambalo lingeweza kumfaa. Tuendelee mstari wa 25.
Mstari wa 25 inasema, na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena.
Anaaga 26.
Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu.
Ndiyo.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndiyo. 31.
Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi.
Amen. Paulo anasema miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu usiku na mchana. Alifanya kazi, aliwaonya hata kwa machozi.
Amen.
Alifanya kazi kubwa kubwa akiishindania imani. Pendwa msikilizaji, bila shaka umeokoka na Mungu ameweka wito ndani yako. Lakini angalia, wakati mwingine unachoka, unakata tamaa. Unachoka, unakata tamaa. Lakini tunapojifunza juu ya kuishindania imani, mtu aliyeko kwenye mashindano hakubali kushindwa mpaka amemaliza ile mashindano. Tunatakiwa tumalize mwendo wa huduma. Sio tu kuokoka, lakini tuhakikishe ya kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu tunakifanya kwa nguvu na kwa bidii mpaka siku ile ya mwisho tutakapoondoka katika ulimwengu huu.
Amen.
Huyu anaitwa Paulo. Alifungwa miaka 2 kule Rumi na hatimaye walimuua. Lakini hata akiwa gerezani, unaona nyaraka nyingi aliandika akiwa gerezani. Aliendelea kuyatia makanisa moyo, aliendelea kuwafundisha, aliendelea kuwashuhudia. Akifunguliwa alienda kutembelea makanisa, aliendelea kuwatia moyo na kuwaonya, na aliendelea kuifanya kazi ya Mungu. Aliishindania imani mpaka alipomaliza vita. Haleluya. Na tulijifunza juu ya habari ya Danieli, tulijifunza habari ya wale vijana wenzake watatu, na tuliangalia jinsi ambavyo Danieli alikuwa tayari kabisa kuingia katika tundu la simba, lakini si kuishuhudia, sio kuitumikia na kuisujudia ile miungu ya mfalme Nebukadreza. Na tunaona jinsi ambavyo Danieli alisimama na alivyotoka salama katika lile tundu la simba. Mfalme alitangaza kwamba kuanzia leo taifa langu zima mtamwabudu Mungu wa Danieli.
Amen.
Mpendwa msikilizaji, ninataka kukuonyesha jinsi ambavyo unaposimama ukaishindania imani unawaokoa na kuwaponya watu wengi. Wale watu wa kizazi kile cha Danieli wasingeweza kumjua Mungu wa kweli Kama Danieli angelikubali kuitumikia ile miungu na kuisujudia zile sanamu ambazo wale wafalme walikuwa wakiziweka. Ninataka tumwangalie mtu mwingine anaitwa Eliya. Nataka tumwangalie huyu mtu mwingine anaitwa Eliya. Nabii Eliya aliokolewa na Mungu alimuweka kwa makusudi makuu. Na makusudi ya Mungu juu ya nabii Eliya yalikuwa kuhifadhi ibada ya Mungu ya Yawe, Yehova katika Israeli. Kumbuka ya kwamba wale watu walikuwa wanaabudu miungu yao ya Baali. Na ilikuwa lazima awepo mtu wa kumdhihirisha Mungu wa kweli, yaani Yawe au Yehova. Yawe alikuwa Mungu wa agano la Israeli. Waisraeli siku zote walijaribu kuchanganya ibada ya Mungu wao na desturi za dini ya Ubaali. Walijaribu kuchanganya ibada ya Mungu wao na desturi za dini ya Ubaali. Tunasoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
Eliya anasimama anatangaza vita na watu wanaoabudu Baali, watu wa miungu. Anaambia, kwa sababu mmekataa kumwabudu Mungu aliye hai, ninawatangazia kama Mungu wangu aishivyo, miaka 3.5 hakutakuwa na mvua. Na baada ya kutangaza, Mungu akamwambia aende karibu na kijito cha Kerithi, pale atakunywa maji na ataamrishwa kunguru amlishe. Kwa hiyo kunguru alikuwa anamletea mkate na nyama. Alikuwa anatoa wapi mimi sijui. Tuendelee mstari wa 9,
Anasema, ondoka uende Serepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
mstari wa 16.
Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Unaona, Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Ukisimama katika imani na ukaamua kuishindania imani yako, hakika Mungu hawezi kukuacha. Shida tunayoipata leo ni kwa sababu tunapambana, tunapigana, lakini tunamwacha Bwana wa vita pembeni. Sivyo ilivyokuwa kwa Eliya, sivyo ilivyokuwa kwa Danieli. Danieli alimwambia Mungu, wewe nitakuabudu kwa maisha yangu yote na sitakukana. Na wale vijana walisema, hata kama Mungu tunayemwabudu na kumtumikia hata tuokoa, hata tuponya na hii tanuru ya moto, lakini ujue ya kwamba mfalme, kamwe hatutaisujudia hii miungu yako. Walikuwa wako tayari kufa, na Mungu akiona imani yao aliwatetea na hakuwaacha. Kwa hiyo Eliya alipotangaza haya, Mungu alimwagiza, alimpeleka kwenye kijito kile na aliamuru kunguru amlishe. Kunguru alimlisha Eliya mpaka maji ya ule mto yalipokauka, akaambiwa aende mahali pengine. Na anaagizwa, Mungu anamwambia, nitakupa mwanamke atakulisha. Nimemuagiza, nimemuagiza, nimemuagiza. Biblia inasema Eliya akaenda akamkuta huyo mwanamke anaokota kuni, akapika unga wake wa mwisho na mafuta yake ya mwisho ale. Tayari alikuwa amejiandaa kufa yeye pamoja na mtoto wake.
Yule mama, nenda kwanza kanifanyizie mimi kwanza, unipikie. Nafikiri alikuwa na njaa sana. Akamwambia nenda kwanza ukanitengenezee mimi. Akamwambia ni kidogo, yani hata hiki ninachotengeneza. Akamwambia pipa halitaisha unga wala chupa haitaisha mafuta, wewe tii tu, nenda kwanza akatengeneze. Biblia inasema ile chupa haikuisha mafuta wala pipa unga haukuisha mpaka mvua iliponyesha katika Israeli.
Amen.
Ninataka kuonyesha ya kwamba katika hii vita ya kuishindania imani na kuitetea imani, tunatakiwa tusimame kwa ujasiri, lakini tusimame pamoja na Mungu tuliyemwamini na tunayemtumikia.
Amen.
Unaposoma katika kitabu hiki hiki cha Wafalme 18, Wafalme 18 mstari wa 21 mpaka 40. Ni mbali, utasoma mwenyewe, lakini sisi tutasoma mistari michache ya kwanza.
Wafalme wa Kwanza 18:21.
21.
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Mungu kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto
Bwana, na awe
na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
kabisa. Ndio.
Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Na watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israel. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo 2 vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni.
Ndio.
Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana, Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israel, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israel, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Ndio. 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 Ndio.
Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Ndio.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Ndio. Ndio.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Ndio.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja.
Yes.
Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
Amen.
Amen.
Ndio maana wanaimba na ijulikane kama yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya.
Amen.
Kwa nini wasiimbe ijulikane kuwa Mungu wako, mpendwa msikilizaji?
Amen.
Tunaona jinsi ambavyo Eliya aliamua kuwadhihirishia Israeli Mungu wa kweli. Na aliamua kupigana na kupambana mpaka mwisho. Tumesoma jinsi ambavyo aliwakusanya manabii wa Baali 450 na Eliya alikuwa upande wake nabii peke yake hapo. Angelikuwa ni mtu ambaye hajaamua kupambana, angesema hawa jamaa wakinigeuka si wataniua. Lakini Eliya alisimama, maana aliamua na itajulikana ya kwamba Mungu yupi astahilie kuabudiwa. Akaambia, haya, chagueni ng'ombe, anzeni ninyi, wekeni juu ya madhabahu, anzeni kuita Mungu wenu. Tangu asubuhi mpaka jioni, huyo Mungu hakujibu kwa chochote. Wakajikatakata na damu na kila kitu, hakuna. Ilivyofika jioni akaanza kuwadhihaki. Kazaneni, labda amelala. Kuna Mungu anayelala? Au anaongea na watu, si anaongea na simu. Aliwadhihaki kweli. Lakini baadaye alimwambia, haya, nikaribieni mimi. Hakuwa na hofu wala hakuwa na wasiwasi. Aliamini ya kwamba huyu Mungu ninayemwabudu na kumtumikia anaweza kutenda mambo makuu.
Amen.
Yule ng'ombe aliyebaki tena anamwambia, haya, mkateni kateni. Akatengeneza madhabahu, alitengeneza mwenyewe. Kuambia mnitengenezee madhabahu. Alitengeneza mwenyewe, akachukua mawe 12 kama idadi ya wana wa Israeli, akazungusha madhabahu yake. Akamwambia, haya, jazeni mapipa 4 ya maji, mwageni. Wakamwaga. Mara ya pili, mara ya tatu, ile madhabahu ikawa imefunikwa na maji. Na Eliya aliomba maneno machache mno. Hakuomba kama sisi wa Pentekoste tunaoomba mpaka tunanena kwa lugha. Aliomba maneno machache. Anamwambia Mungu, ili ijulikane ya kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli na ya kwamba mimi ni mtumishi wako.
Amen.
Ijulikane ya kwamba wewe Mungu ni Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli na mimi ni mtumishi wako. Alivyomaliza sala yake fupi, Biblia inasema moto ukashuka ukaiteketeza ile sadaka na ukairamba mpaka yale maji pakawa pakavu. Baada ya hapo, Mabaali walikubali na Israeli walikubali ya kwamba Mungu aliye hai yeye ndiye Mungu.
Amen.
Na hakuwa spare, aliwakusanya wale Mabaali akawapeleka kwenye kijito akawaua wote. Mpendwa msikilizaji, ninataka kukuonyesha ya kwamba imani hupiganiwa, imani hushindaniwa, imani hutetewa. Mitume wengi walisimamia imani yao mpaka mwisho. Hakuna aliyekubali kuikana imani yake. Wengi walikamatwa, walikatwa vichwa, wengine walifungwa, wengine waliteswa, wengine walinyongwa, lakini hayo hayakuwafanya waikane imani wala wamwache Mungu. Pendwa msikilizaji, bado hatujafanya vita hata kumwaga damu tukipigania imani yetu. Kwa nini unakata tamaa?
Amen.
Wokovu tulio nao sasa ni rahisi. Mara nyingi niliwaambia mimi nilipookoka nilinusurika kufukuzwa nyumbani. Na ninashukuru kwamba mimi nilipookoka kitu cha kwanza ambacho Mungu alinifundisha ni kuomba.
Na unajua maombi ya mtu ambaye ndio mchanga ameokoka, Mungu anayasikiliza na anayajibu kwa haraka.
Amen.
Kwa hiyo nilimwambia tu Mungu, kama hii nyumba hii tunayokaa ni ya babangu, sawa, nakubali anifukuze. Lakini kama hii nyumba ni Mungu, wewe ndiye uliyempa, hataweza kunifukuza. Kweli hakunifukuza mpaka leo hayupo. Ninachotaka kuwaonyesha ni ya kwamba sasa hivi imani tunaweza tukawa nayo, wala hatuna ile vita iliyokuwepo mwanzoni wakati wa mitume, hata miaka ya 60, 70 tulipokuwa tunaokoka. Ni imani nyepesi kwa sababu unaokoka tayari wazazi wako wameokoka, jirani ameokoka, kanisa unaenda kwenye makanisa watu waliookoka, una uhuru.
Amen.
Lakini kama tusipofanya bidii kuisimamia hii imani mpaka leo, hakuna anayejua mambo yatabadilika wakati gani na tutafanya nini na itakuweje. Ninachotaka kukuhakikishia na kukuomba na kukuonya, mpendwa msikilizaji, wakati ambapo hauna vita, hebu jitahidi kupambana, uhakikishe ya kwamba umekishika kwa bidii na kukisimamia kile ambacho umekiamini. Ni rahisi sana kuikana imani na kumwacha Yesu kama haujadhamiria hata kufa na kumfahamu sawa sawa yeye uliyemwamini. Ndio maana mwaka huu nilipoanza kufundisha, nilifundisha sana juu ya kutafuta kumjua Mungu. Hebu tafuta sana kuisoma hii Biblia na kuifahamu sawa sawa. Na jitahidi muda uwezao uwe na maombi ya kina. Hakuna jinsi ambavyo hata kama adui atakutikisa unaweza kuikana imani. Lakini ukiwa mwenye bidii ya kumtafuta Mungu, na Mungu atakutetea na atasimama na wewe wakati utakapokuwa mgumu, ili uweze kumdhihirisha Mungu wa kweli.
Amen.
Nikukaribisha msikilizaji, kama una swali au una maoni kwa muda mfupi uliobaki, alafu tutamalizia.